1 Kings 18.
Wafalme wa Kwanza 18 kuanzia mstari wa kwanza tusome. Ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi. Basi Eliya akaenda ili akajionyeshe kwa Ahabu, na njaa ilikuwa nzito katika Samaria. Ahabu akamwita Obadia aliyekuwa juu ya nyumba yake. Na huyu Obadia alikuwa mwenye kumcha Bwana sana, kwa kuwa ikawa Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, Obadia akatoa manabii 100 akawaficha 50 50 katika pango, akawalisha chakula na kuwapa maji. Ahabu akamwambia Obadia, pita katika nchi, katika chemchemi zote za maji na vijito vyote, labda tutapata majani, tuwahifadhi hai farasi na nyumbu, tusipate hasara ya hao wanyama wote. Basi wakaigawanya nchi ili wapite katika nchi yote. Ahabu akaenda zake njia moja peke yake, na Obadia akaenda zake njia nyingine peke yake. Na Obadia alipokuwa njiani, kumbe Eliya akakutana naye, akamtambua, akaanguka kifudifudi, akanena, Je, ni wewe bwana wangu Eliya? Akamjibu, ni mimi. Enenda umwambie bwana wako, tazama, Eliya yupo. Akamwambia, nimekosa nini hata unitie mimi mtumishi wako mkononi mwa Ahabu aniue? Kama Bwana Mungu wako aishivyo, hakuna taifa wala ufalme ambao bwana wangu hakutuma watu wakutafute tafute. Na waliposema hayupo, akawaapisha ule ufalme na taifa ya kwamba hawakukuona. Nawe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama, Eliya yupo. Na itakuwa mara nikiondoka kwako, Roho ya Bwana atakuchukua uende nisikojua. Nami nitakapokwenda kumwambia Ahabu, naye asipokuona ataniua. Lakini mimi mtumishi wako namcha Bwana tangu ujana wangu. Je, Bwana Mungu hakuambiwa nilivyofanya hapo Yezebeli alipowaua manabii wa Bwana, jinsi nilivyowaficha manabii wa Bwana watu 100 50 50 katika pango, nikawalisha chakula na kuwapa maji? Na wewe sasa wasema, enenda umwambie bwana wako, tazama Eliya yupo, basi ataniua. Eliya akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakika nitajionyesha kwake leo. Basi Obadia akaenda zake amwone Ahabu, akamwambia, naye Ahabu akaenda kumlaki Eliya. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya, Ahabu akamwambia, Je, ni wewe ewe mtaabishaji wa Israeli? Naye akajibu, si mimi niliyewataabisha Israeli, bali ni wewe na nyumba ya baba yako. Kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nawe umewafuata Mabaali. Basi sasa upeleke watu nikusanyie jamii ya Israeli katika mlima wa Karmeli, na wale manabii wa Baali 450 na wale manabii wa Ashera 400 walao chakula mezani pa Yezebeli. Basi Ahabu akapeleka watu wa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, akanena, Mtasita-sita katika haya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni; bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni, mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili wao.
Wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, Ee Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo. Labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatwaa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukiizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Eliya akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, ee Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, ya kuwa wewe umewageuza mioyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Eliya akawaambia, wakamateni hao manabii wa Baali, asiokoke hata mmoja. Wakawakamata, na Eliya akawachukua mpaka kijito cha Kishoni, akawaua huko. Naye Eliya akamwambia Ahabu, haya, inuka ule unywe, kwani pana sauti ya mvua tele. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa. Naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini, akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari. Akakwea akatazama na kusema, hakuna kitu. Naye akanena, enenda mara ya saba. Ikawa mara ya saba akasema, tazama, wingu linatoka katika bahari, nalo ni dogo kama mkono wa mtu. Akanena, enenda umwambie Ahabu, tandika ushuke, mvua isikuzuie. Ikawa muda si muda, mbingu zikawa nyeusi kwa mawingu na upepo, ikanyesha mvua nyingi. Ahabu akapanda garini akaenda zake Yezreeli.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu ya Eliya, akajikaza viuno, akapiga mbio mbele ya Ahabu mpaka kuingia Yezreeli.
Pray.
Tuombe.
Almighty God of all of heaven and all of earth, we come before you this morning and we are grateful that this opportunity has been given to us. And we thank you for your word which we have been able to read. And we believe that you are the same God yesterday and today and forever. And we pray that you will even show forth similar power in our own day, even today, that we may see the power that changes hard hearts into soft, unbelievers into believers, and those who are walking in the ways of falsehood, that they may be turned and changed, that they may become new creatures according to your will. We pray that you will help us as we open your word. We pray that you will help us to understand, to speak clearly, to understand that everyone may grasp these truths. We pray above all things that you will own and bless your own word and bring to yourself sinners that shall worship you for all eternity. I pray that you will help us and give us all the grace and strength that we need. We ask for Christ's sake. Amen. Let's focus on verse 21.
Ningependa tutilie mkazo mstari wa 21.
In English it says, "And Elijah came unto all the people and said, How long are you limping between two opinions? If the Lord is God, then follow him. But if Baal, then follow him. And the people did not answer him a word."
Naye Eliya akawakaribia watu wote akanena, mtasita-sita katika mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno.
So those of you that remember the history of the children of Israel
Wengi wenu mnaokumbuka historia ya wana wa Israeli
will know that when God had provided for them judges to rule over them,
mtakumbuka kwamba wakati Mungu alipowapa waamuzi wa watawale,
that they rejected those judges.
walikosa kuwadhamini wale waamuzi waliokuwa juu yao.
And they said, we want a king like those other countries around about.
Baada ya kuwakataa waamuzi, wakasema tunataka mfalme kama jinsi mataifa mengine yalivyo na wafalme.
And God said, it's like they are fighting against me.
Mungu akasema ni kana kwamba wanapigana na mimi.
And from that point onwards,
Baada ya hapo
there were kings, a succession of kings.
tukapata wafalme,
And the kings became gradually worse and worse,
na wale wafalme wakaendelea kuwa waovu,
leading the children of Israel away from God
wakawa wanaongoza wana wa Israeli kwenda kinyume na Mungu,
into the worship of idols
wakaanza kuabudu miungu
and to all sorts of sin.
na dhambi za kila aina wakawa wanatenda.
And Ahab was one of those bad kings.
Na Ahabu ni mojawapo ya hao wafalme waovu.
The Bible tells us that he was worse than his father.
Maandiko yanatuambia kwamba alikuwa muovu kuliko baba yake.
He set up idols to be worshipped,
Alitengeneza sanamu za kuabudu
and he caused the children of Israel to sin.
na aliwasababisha wana wa Israeli kutenda dhambi,
And all of the children of Israel followed their king.
na wana wa Israeli wakamfuata mfalme wao.
Now the prophet Elijah
Nabii Eliya
is to preach in this time.
akawa ndio anahubiri wakati huu wa mfalme Ahabu.
He has a difficult job.
Alikuwa na kazi ngumu.
He's preaching to people who are idol worshippers,
Alikuwa anawahubiria watu wanaoabudu sanamu,
and nobody seems to want to listen to him.
na hakuna mmoja aliyetaka kumsikiza.
And God gives him a number of difficult tasks.
Na Mungu anampa majukumu magumu.
He was to tell the king that there was going to be a famine for a number of years.
Alipaswa amwambie mfalme kwamba kutaenda kuwa na njaa kwa miaka kadhaa, na akamwambia mfalme.
And he told the king, and the Bible tells us that the king began to hunt for Elijah.
Akamwambia mfalme, na maandiko yanatuambia kwamba mfalme huyo akaanza kumtafuta Eliya.
because he rejected that it was God speaking and he thought it was Elijah.
Maana mfalme alikataa, akafikiria sio Mungu anayenena bali ni Eliya.
And the famine became very bad.
Na ukame huo na njaa ukawa mbaya sana.
You can read about it even in the chapter before the one that we read.
Unaweza kusoma habari hizo kwenye mlango wa kabla, mlango wa 17.
And the king says to his governor,
Naye mfalme akamwambia yule mtawala aliyempa mamlaka,
"Go and find some water and collect grass so that our animals will at least survive."
nenda katafute maji na nyasi ili wanyama wetu waweze kuishi.
Now the king's governor was a godly person,
Yule aliyekuwa mtumishi wa mfalme alikuwa mcha Mungu na alimfahamu Eliya,
and he knew Elijah. And he found Elijah as he was walking,
na akakutana na Eliya alipokuwa akitembea,
and he was surprised because nobody had seen Elijah for some time.
na akashangaa,
He had been hiding.
maana hakuna aliyekuwa amemuona Eliya kwa muda, maana Eliya alikuwa amejificha.
And Elijah says to him, "Go to the king, Ahab, and tell him that I'm here."
Naye Eliya akamtuma aende amwambie mfalme Ahabu kwamba nipo hapa.
This same king who is seeking his life.
Akatumwa kwa huyu mfalme anayemtafuta ili amuue.
And the governor says, "I can't go, I'm afraid.
Naye huyo mtumishi wa mfalme akamwambia, siwezi kuenda, naogopa.
If he sends people and then you are not there,
Iwapo atatuma watu waje wakutafute alafu akukose, ataniua.
he will kill me." But Elijah says, "Don't worry, because I will be there."
Eliya akamwambia, usiogope, nitakuwepo.
And the king comes
Mfalme akaja.
and he asks Elijah, "Is it you who is troubling our nation?"
Mfalme akaja akamuona Eliya na akamuuliza, ni wewe unayetaabisha nchi yetu?
Notice the boldness of Elijah.
Hebu angalia jinsi Eliya alivyokuwa na ujasiri.
This man wants to take his head off.
Huyu mfalme anataka kumkata kichwa,
And he says, "It's not me, it is you that has troubled this country.
na Eliya anamjibu, anamwambia, sio mimi nayetaabisha Israeli, bali ni wewe.
It's you that has led the children of Israel into this place.
Ni wewe ambaye umepotosha wana wa Israeli.
And it's you that has led these children of Israel to follow Baal as a god."
Wewe ndio umeongoza wana wa Israeli kuabudu Mabaali.
Now, Baal was a god of the weather.
Baali alikuwa ni mungu wa hali ya anga.
They believed that he was in control of the thunder, the lightning, even the sun.
Waliamini kwamba yeye ndiye mwenye anayetawala radi na mvua na hata jua.
And Ahab said, Elijah said,
Eliya akasema,
"Bring all the children of Israel together into one place.
waleteni wana wa Israeli mahali pamoja,
Bring the prophets of Baal.
waleteni na hao manabii wa Baali,
And then we are going to perform an experiment.
alafu tufanye majaribio
We are going to see who is the true God."
tuone ni nani Mungu wa kweli.
And we read what they did.
Na tumesoma kile walichokifanya.
They tried to cause the fire to come down from their god Baal.
Walijaribu kumwomba Baali ashushe moto, walijikatakata
They cut themselves a whole day,
mchana kutwa, hakuna kilichofanyika.
and nothing happened. This one who was supposed to be the god of the weather,
Huyu ambaye inasemekana kwamba ni Mungu wa anga,
it was nothing.
hakuna chochote alichokifanya.
And Elijah mocked them.
Naye Eliya akawa anawadhihaki,
Then he took his own 12 stones,
naye akachukua mawe 12
put his cow on the top of the altar,
akamwekelea ng'ombe wake juu ya madhabahu,
and then got them to pour water all over it,
kisha akawaambia wamwagie maji juu ya sadaka yenyewe
so that it would be a very hard thing for it to catch fire.
ili liwe jambo gumu sana kupata moto.
3 times he did that,
Mara tatu alifanya hivyo.
and then he just prayed.
Kisha akaomba,
He said, "God,
akamwomba Mungu
let it be known this day that you are the God in Israel,
akasema, na ijulikane leo kwamba wewe ndiye Mungu katika Israeli
that I am your servant,
na kwamba mimi ni mtumishi wako
and I've done these things at your word."
na nimefanya mambo haya katika neno lako.
You see, The whole of the children of Israel,
Waisraeli wote, mfalme
the king, and then Elijah by himself.
na Eliya akiwa peke yake anaomba,
And he prays, and the fire of God fell
na moto wa Mungu ukashuka
in such a way as to burn not only the sacrifice,
kwa njia ambayo sio sadaka tu iliyoteketea,
but the wood,
bali kuni,
even the stones and the dust were burnt up.
mpaka mawe yale na vumbi lote likaungua.
And it was such that the people had to say, this God is the true God.
Ikawa kwamba watu wakakiri kwamba Mungu huyu ndiye Mungu wa kweli.
But before Elijah performs this miracle of God,
Lakini kabla Eliya afanye muujiza huu wa Mungu,
he faithfully asks them this question.
anawauliza swali hili kwa uaminifu,
He says, how long are you falling between two different opinions?
ya kwamba mpaka lini mtasita-sita katika mawazo mawili?
And so today we are going to ask this question.
Kwa hiyo leo hii tutajiuliza swali hili.
There are many people who hesitate in the things of religion.
Kuna watu wengi ambao huwa wanasita-sita kwenye mambo ya ibada.
The idea of this word, which is translated sita sita,
Wazo kuu la neno hili kusitasita
is somebody who is lame,
ni mtu ambaye ni mlemavu, kiwete.
and then when they walk, they are walking from one side to the other.
Ni mtu ambaye hawezi kutembea vizuri. Anapotembea anatembea mguu mmoja upande huu mwingine huku, ni kama anayumba yumba.
That's what the example that Elijah uses.
Huo ndio mfano ambao Eliya anautoa,
How is it that you are sometimes thinking one thing, sometimes you are thinking something else, and you are never in the middle, never stable?
ya kwamba inakuwaje wakati huu unafikiria jambo hili, wakati mwingine unafikiria jambo lile, unakuwa huna msimamo, unayumba yumba.
Jacob complained to his son Reuben that he was just the same.
Yakobo alimwambia mwanawe Ruben kwamba anayumba yumba.
He said that you are unstable like water.
Alimwambia yeye anayumba yumba kama maji.
Some of the people in the church at Ephesus were also like this.
Baadhi ya watu katika kanisa la Efeso walikuwa hivyo.
Paul said that they are like children,
Paulo anasema walikuwa kama watoto
tossed around with every kind of doctrine.
ambao wanarushwa pande pande kwa mafundisho ya kila aina.
Now you know that about children.
Wajua kuhusu watoto
They don't have strong convictions.
ya kwamba wao hawana maamuzi ambayo ni ya nguvu.
They are able to be taught.
Wao wanaweza kufundishwa.
And at least in the early part of their lives,
Wakati wanapokuwa wadogo
they follow those things which their parents tell them.
wanafuata mambo yale wanaambiwa na wazazi wao.
But when they become older,
Lakini wanapokuwa watu wakubwa
they start to have their own views.
wanaanza kuwa na mitazamo yao wenyewe.
We can say that they are gullible, the children.
Tunaweza kusema kwamba watoto wanaweza kudanganyika kirahisi.
And so in the church
Kwa hiyo katika kanisa
and in this group of people,
na kwenye kundi hili la watu
there are some who are on the Lord's side.
ambao wako upande wa Mungu,
If you like, they have raised the flag.
ya kwamba wameinua bendera,
They are openly telling the world that they are believers in the Lord Jesus.
ya kwamba wanaambia ulimwengu kwamba wao wanamfuata Kristo,
You see, they have that conviction.
kwamba ndani yao wamedhamiria hilo.
Let others believe what they want.
Wanasema kwamba wacha wengine waamini wanachokitaka, lakini kwangu
But as for me, I am on the side of the God of Israel.
mimi nipo katika upande wa Mungu wa Israeli.
And some are openly unbelievers.
Na kuna wale ambao hawamwamini Kristo kwa wazi inajulikana,
They don't care that they are not believers.
na wala hata hawajali kwamba wao sio Wakristo,
And they want to be known as unbelievers or pagans.
na wanataka wajulikane kama wasioamini ama wapagani.
But a great number of people are somewhere in the middle.
Lakini watu wengi wako katikati.
They are the hesitators.
Hao ndio wale wa kusitasita.
They're not an open follower of Christ,
Ya kwamba hawamfuati Kristo kikamilifu kwa wazi,
but they don't want to be called a pagan either.
na pia hawataki kuitwa wapagani,
Or maybe they don't even want to be called a Muslim.
na hata hawataki kuitwa Waislamu.
But the reality of their life
Lakini uhalisia wa maisha yao
is that they are moving from one thing to another thing to another thing.
ni kwamba wao wanatoka kwa kitu kimoja wanaenda kwa kingine kwa kingine,
They're not dedicated to that one thing.
ya kwamba hawajafanya maamuzi kufuata jambo moja.
Now, katika lugha yetu tuna msemo ambayo inasema usiweke mayai yako yote kwenye kikapu kimoja. Don't put all of your eggs in one basket.
Katika lugha yao wana msemo huo kwamba usiyaweke mayai yako yote kwenye kapu moja.
And what we mean by that
Wanachomaanisha kwa hilo
is that we don't want to commit ourselves to one thing.
ni kwamba hawataki kufanya maamuzi kuamua jambo moja.
And that is how we are.
Na hivyo ndivyo tulivyo.
For example, in our own lives,
Mfano katika maisha yetu,
if we gain money,
tunapopata pesa
we want some cows,
tunataka ng'ombe, lakini hapo hapo tunataka nyumba na ardhi,
but we also want a house and some land, so that if the cows died,
ili kama ng'ombe atakufa
at least we would have a land and a house.
utabaki na shamba na nyumba.
We like to spread our wealth.
Tunataka utajiri wetu uwe kwenye vitu mbalimbali,
But in things of religion,
lakini kwenye vitu vya imani
to spread is to endanger ourselves.
tunaposambaza mitazamo tunajiweka hatarini.
I have spoken to many people, even recently.
Nimeongea na watu wengi hivi karibuni,
They say something like this:
wanasema hivi:
I was a Christian,
nilikuwa Mkristo
or I was a Muslim.
ama nilikuwa Muislamu,
Then I got some problems in my life.
alafu nikapata shida katika maisha yangu, nikawa mgonjwa, mtu akafa.
I became sick. Somebody died. And so now
Kwa hiyo
I'm a Muslim or I'm a Christian.
sasa mimi ni Muislamu ama mimi ni Mkristo.
Now just think about that for a moment.
Hebu fikiria kuhusu hilo.
Does the fact that we get problems mean that God has suddenly ceased to exist?
Je, inamaanisha kwamba tunapopata shida sasa Mungu anakuwa hayupo?
Does the problems change the truth?
Je, matatizo huwa yanabadilisha ukweli?
Or is the truth always the same, no matter whether we have problems or not?
Ama je, ukweli haubaki kuwa ukweli iwapo tuna matatizo ama hatuna?
Now, if you are honest with yourself,
Ungekuwa mkweli kwako wewe,
did you ever find a religion where the people don't have any problems in their life?
umewahi kuona dini ambayo watu hawana matatizo katika maisha yao?
You won't.
Hutapata.
So to say that I will change my God because of a problem
Kusema kwamba nitabadilisha Mungu wangu kwa sababu ya shida ni upumbavu.
is foolishness. That's what Elijah is complaining about.
Na hicho ndicho Eliya anachozungumzia hapa.
Why are you just changing your view all the time?
Kwa nini mnabadilisha mitazamo yenu kila wakati?
These are the questions we should be asking.
Hayo ndiyo maswali ambayo tungekuwa tunajiuliza.
Who is the true God?
Mungu wa kweli ni nani?
And I will follow him,
Nami nitamfuata.
no matter what is going on in my life.
Haijalishi kitakachokuwa kinafanyika katika maisha yangu.
And then, what has he said?
Je, Mungu huyo wa kweli amesema nini?
What has he told us?
Ametuambia nini?
And I will follow those things, whatever is happening in my life.
Nami nitafuata mambo hayo aliyotuambia, haijalishi kitu gani kinafanyika katika maisha yangu.
Now, is there in your heart a commitment or a conviction that the Word of God is true?
Je, katika maisha yako, je, umefanya maamuzi kwamba neno la Mungu ni kweli?
If so,
Kama umeamua hivyo,
there is no reason not to follow it.
basi huna sababu ya kutofuata neno la Mungu.
And if God is true,
Na kama Mungu ni wa kweli,
then what he has revealed is true,
kwamba kile alichotupa ni cha kweli,
and what he has revealed about his Son is also true.
na kile alichotufunulia kuhusu mwanawe basi ni cha kweli.
And so the way of salvation.
Na ndivyo ilivyo njia ya wokovu ni ya kweli.
These things are revealed,
Mambo haya yamewekwa wazi,
and there needs to be commitment.
na basi inabidi nasi tufanye maamuzi,
These things are either true or they are false.
tuamue mambo haya ni kweli ama ni ya uongo.
Let us not stagger around like a drunk man.
Tusiwe watu wa kuyumbayumba kama mlevi, bila tunakuwa hatuna msingi, yaani ndani yetu hatujashawishika.
No foundation, no conviction. Let it be at least decided in our mind.
Tuamue katika mawazo yetu
What is the truth?
ukweli ni nini,
And then, if we know what it is,
na tutakapojua ukweli ni nini,
to follow it with our complete heart.
tuufuate huo ukweli kwa moyo wetu wote.
Now, Elijah complains about these people.
Eliya analalamika kuhusu watu hawa.
So he asks the question, how long are you moving between these two opinions?
Anawauliza swali, mpaka lini mtasita-sita kwenye mambo haya mawili?
Now, any hesitation in the things of religion is too much, is too long.
Unapo sita-sita kwenye mambo ya imani ni muda mrefu huo.
But for some of you,
Kwa baadhi yenu
you have hesitated a very long time.
mmeyumbayumba kwa muda mrefu.
Some of you are very old.
Baadhi yenu ni wazee sana,
And you have hesitated a long time before making any commitment.
na umekuwa ukisitasita kabla ya kufanya maamuzi.
And Elijah asks these people,
Naye Eliya anawauliza watu hawa,
how is it that for so long you are trying to blend together the worship of the true God and false gods?
imekuwaje kwa muda huu wote umekuwa ukijaribu kuungamanisha ibada ya Mungu wa kweli na Mungu wa uongo?
They had seen God's hand working,
Walikuwa wameona mkono wa Mungu ukifanya kazi,
and some of us have also seen God's hand working.
na baadhi yetu tumeona mkono wa Mungu ukifanya kazi.
And if we have seen, if we know that the true and living God is the one that answers prayer,
Na kama tumeona na tunajua Mungu huyo wa kweli ndiye anayejibu maombi,
why would we go to other things to get an answer?
kwa nini tuende kwa mambo mengine kutafuta jibu?
We would be doing exactly what the children of Israel did.
Tukifanya hivyo tunafanya kile wana wa Israeli walichokifanya hapa.
We are not consistent with ourselves.
Tunakuwa hatujamakinika, hatujaamua jambo moja.
Now, some of you have hesitated a long time.
Wengi wenu mmekuwa mkisitasita kwa muda mrefu.
Now, is God a liar?
Je, Mungu ni mwongo?
Is these things what he has written for us not true?
Je, mambo haya aliyotuandikia ni si ya kweli?
If they are not true, why do we come?
Kama si ya kweli, kwa nini tuje?
Why do we listen?
Kwa nini tusikilize?
Is the way of salvation not clear
Je, njia ya wokovu haiko wazi katika maandiko?
in the Bible? Has God not said that he sent his only Son into the world
Je, maandiko hayatuambii kwamba Mungu alimtuma mwanawe katika ulimwengu
so that those who believe in him would have everlasting life?
ili wale watakaomwamini wawe na uzima wa milele?
Now, what stops us from walking in this path?
Ni kitu gani kinachotuzuia tusitembee katika njia hii?
Jesus gave a parable when he was preaching,
Yesu alitoa mfano alipokuwa akihubiri,
and it was a parable of a tree.
na ni mfano wa mti.
And the tree had been sat in the ground for some years,
Na mti ulikuwa uko ardhini kwa muda mrefu,
and it hadn't produced any fruit.
na mti huo haukuwa umezaa matunda.
And the owner said, let's chop this tree down because it's not producing anything.
Na anayemiliki mti huo akasema, acha tuukate, maana hauzai matunda yoyote.
It's using up water, but it's not producing any fruit.
Ya kwamba mti huu unatumia maji lakini hauzai matunda yoyote.
And the man says, the person who works on the tree,
Na mtumishi yule aliyekuwa anashughulikia mti ule akasema,
he says, let me tend to it for one more year.
wacha niushughulikie kwa mwaka mmoja,
And if it still doesn't produce fruit,
na kama mti huo hautatoa matunda ukate.
chop it down. Now, maybe some of you are in your last year.
Labda baadhi yenu mko kwenye mwaka wenu wa mwisho.
God is giving you a small space.
Labda Mungu anakupa nafasi ndogo
Not produced any fruit for God so far.
ya kwamba hujakuwa ukimzalia Mungu matunda mpaka sasa.
But Wait a little longer.
Lakini subiri kidogo.
If there's no fruit,
Iwapo hakutakuwa na matunda,
no believing in the Lord Jesus,
hutomwamini Kristo Yesu, ya kwamba humfuati yeye,
no following after him, he'll cut him down.
akate chini, akukate chini.
The Bible tells us to remember Lot's wife.
Maandiko yanatuambia mkumbukeni mke wa Lutu.
You know what happened to Lot?
Mnajua kilichomfanyikia Lutu.
He was living in an evil city.
Alikuwa akiishi katika mji muovu,
And God told him, I'm going to destroy the city
naye Mungu akamwambia kwamba anaenda kuuangamiza mji ule, kwamba atashusha moto auangamize mji huo.
with fire. And Lot had to run out of the city.
Na ilimpasa Lutu akimbie kutoka kwa mji huo.
Lot's wife went with him,
Naye mke wa Lutu akaandamana naye,
but she was hesitant.
lakini akasitasita.
And instead of just running away,
Badala ya kukimbia tu akiangalia mbele,
just turned round and looked back.
akageuka kuangalia nyuma,
God killed her on the spot.
naye Mungu akamuua hapo hapo.
She was hesitant.
Alikuwa na sita-sita
She didn't have that commitment to what God had told her to do.
ya kwamba hakuwa ameamua kufanya kile Mungu alikuwa amemwambia.
It's a passage in Luke
Kuna kifungu katika kitabu cha Luka
I want us to just consider for a moment. It's in chapter 9,
ambacho ningependa tukitazame kwa muda mfupi. Luka 9.
in verse 59.
Luka 9 mstari wa 59.
In English, and he said to another, follow me. This is Jesus. And he said, Lord, suffer me first to go and bury my father. And Jesus said to him, let the dead bury their dead, but go and preach the kingdom of God. And another one said, Lord, I will follow you, but let me first go and bid them farewell who are at home at my house. And Jesus said, no man who puts his hand to the plough and looks back is fit for the kingdom of God.
Luka 9:59 kuendelea inasema, akamwambia mwingine, nifuate. Akasema, Bwana, nipe ruhusa kwanza niende nikamzike baba yangu. Akamwambia, waache wafu wawazike wafu wao, bali wewe enenda ukautangaze ufalme wa Mungu. Mtu mwingine pia akamwambia, Bwana, nitakufuata, lakini nipe ruhusa kwanza nikawaage watu wa nyumbani mwangu. Yesu akamwambia, mtu aliyetia mkono wake kulima kisha akaangalia nyuma hafai kwa ufalme wa Mungu.
You see the message.
Waona ujumbe hapa
Christians are not hesitant people.
ya kwamba Wakristo sio watu wa kusitasita.
Jesus says if you want to go back to your land,
Kristo anasema iwapo unataka kurudi kwenye shamba lako, kwa familia yako, basi nenda kwa familia yako.
to your family, then go back to your family. But if you'll follow me,
Lakini kama utanifuata, nifuate.
follow directly.
Nifuate moja kwa moja.
The king's business, says the Bible, requires speed.
Kazi ya mfalme inahitaji kasi.
Now, some of you may not live very much longer,
Kuna baadhi yenu ambao hawataishi muda mrefu sana,
and you cannot afford to be hesitant.
na wewe huna nafasi ya kusitasita.
It's something that's more important than anything else in your life.
Ni kitu muhimu kuliko vitu vingine vyote katika maisha.
Am I on the Lord's side,
Je, nipo katika upande wa Bwana
or am I on the other side?
ama niko upande ule mwingine?
It says, choose this day who you will serve.
Anawaambia, chagueni leo mtamtumikia nani.
Now, I want to look at the danger that there is in being hesitant.
Ningependa tuangalie hatari iliyopo kwa wale wanaositasita.
Now, those of you that have seen fish before,
Baadhi yenu mliowahi kumuona samaki,
I mean fish that are in the ocean rather than the ones that you eat,
namaanisha samaki aliye baharini, sio samaki mnayemweka kwenye sahani.
you'll know that they can't breathe like we breathe.
Mnajua kwamba samaki hawapumui jinsi tunavyopumua sisi.
They breathe through the water.
Wanapumua wakiwa ndani ya maji.
And they're opposite to us.
Wako kinyume na sisi.
If they're taken out of the water, they will die.
Wakitolewa nje ya maji wanakufa.
If they are in the sea, they're safe.
Wakiwa baharini wako salama.
And if they are on the land,
Wakiwekwa ardhini wanakufa.
they will die. Now, when you go to the sea,
Unapoenda baharini,
you'll sometimes see a section where there is some water, but very little.
unaweza kwenda sehemu ambayo ina maji lakini sio maji mengi,
It's not enough for the fish to swim.
sio maji yanayotosha samaki kuogelea.
And you'll see that the fish is like jumping up and down, trying to breathe.
Na unaweza mkuta samaki akirukaruka akijaribu kupumua.
He's somewhere between the sea and the land.
Yuko katikati ya bahari na nchi kavu, yuko hapo katikati,
He's in the middle. But he's going to die.
lakini anaenda kufa.
To be in the middle is not safe.
Kuwa katikati si salama,
It has to be in the ocean.
anapaswa kuwa baharini.
A few months ago,
Miezi michache iliyopita
there was a youth who was very, very sick,
kulikuwa na kijana ambaye alikuwa mgonjwa sana,
and the family, they asked for some help.
na familia ikaomba msaada,
And we were just about to leave,
na tulikuwa tunataka kuondoka,
and then they rang again.
wakapiga simu tena,
And they said, we don't want help anymore,
hatutaki msaada tena,
because they were going to the witches.
maana walikuwa wanaenda kwa mganga.
They tried the witches for a few hours,
Wakaenda wakagangwa kwa masaa kadhaa.
and then by midnight they called again,
Saa 6 usiku akapiga simu tena,
because what the witches had done had failed.
maana kile ambacho mganga alikuwa amefanya hakikufaulu.
But by the time the transport arrived,
Wakati ule ambapo usafiri ulipofika, alikuwa tayari amekufa.
he had died. You see the danger of being hesitant.
Unaona hatari ya kusitasita.
He needed to be in the hospital.
Alihitajika kuwa hospitalini,
And all the time that somebody is saying, try this, try this, try this,
lakini wakati ule wanajaribu kusema jaribu hiki, jaribu hiki, alikuwa akifa.
he's dying. There's one safe place.
Kuna sehemu moja salama,
And there's one safe place for us.
na ni sehemu salama kwetu sisi.
And if we are not in that safe place,
Na kama hatupo kwenye sehemu hiyo salama, tutakuwa tuko hatarini.
then we're in danger. You can't live with only half of your heart.
Huwezi kuishi na nusu ya moyo wako.
You need a full one.
Unahitaji moyo kamili.
So it is with Christianity.
Na ndivyo ilivyo kwa Ukristo.
You can't be a half Christian.
Huwezi kuwa Mkristo nusu.
You're either a Christian or not a Christian.
Wewe inakupasa uwe Mkristo au sio Mkristo.
So the point is, it is not safe to be in the middle.
Kwa hiyo mjue kwamba sio salama kuwa katikati.
It's not safe to be as these people were.
Si salama kuwa kama watu hawa walivyokuwa.
Sometimes following Baal, sometimes following God, sometimes following other gods.
Wakati mwingine kumfuata Baali, wakati mwingine kumfuata Mungu wa kweli, wakati mwingine kufuata miungu mingine.
It's Satan's lie.
Huo ni uongo wa Ibilisi.
Satan says, don't commit yourself.
Shetani anasema usiamue kwa kufuata yeyote.
At least wait till you're about to die.
Subiria mpaka pale unataka kufa,
Then choose what you will be.
basi amua kile unachotaka.
But you see what he is doing.
Lakini unaona kile anachokifanya.
The further down the line you push it,
Unapoahirisha
the more danger that you are in.
ndipo unapoingia katika hatari.
And we don't always have time before we die.
Na tunapokaribia kufa huwa hatuna muda.
Hesitation then leads to death.
Kwa hiyo kusitasita huleta kifo.
And if we are not in Christ,
Na iwapo hatutakuwa katika Kristo,
we have a death sentence over us.
tunakuwa katika hukumu ya kifo.
The Bible says now is the acceptable time, and now is the day of salvation.
Maandiko yanasema sasa ndio muda unaokubalika, sasa ndio muda wa wokovu.
Just want to look lastly at the response of the people.
Ningependa tuangalie jinsi watu hawa walivyojibu.
They said not a word.
Maandiko yanasema watu hawa hawakumjibu neno.
For two reasons, probably.
Kwa sababu mbili labda.
Firstly, there was nothing to say by way of argument.
Cha kwanza ni kwamba hawangeweza kujibu, hawangeleta hoja yoyote.
It was obvious that what he said was true.
Ni wazi kwamba kile Eliya alichowaambia ni kweli.
They knew that they weren't committed.
Walijua kwamba wao hawajaamua.
They knew that they were flip-flopping around between different things.
Walikuwa wanajua kwamba walikuwa wakisitasita kwenye mambo mbalimbali.
And so they weren't able to argue.
Kwa hiyo hawangeweza kuleta hoja yoyote kumpinga Eliya.
But still, they were not ready to commit either.
Pia hivyo hawakuwa tayari kufanya maamuzi.
What should they have done?
Wangepaswa kufanya nini?
They should have said,
Wangepaswa kusema,
"You are right.
uliosema ni kweli, tumetenda dhambi, tumemwacha Mungu wa kweli, tukaamua kufuata miungu,
We have sinned. We have left God to follow idols. We have destroyed our own life."
ya kwamba tumeyaharibu maisha yetu.
But they didn't.
Lakini hawakufanya hivyo,
They didn't say a single word.
hawakujibu lolote,
They were still undecided.
walikuwa hawajafanya maamuzi.
Now today,
Leo hii
I'm just asking for you to make a commitment.
ninawaomba mfanye maamuzi.
Who are you going to serve?
Mtamtumikia nani?
If it will not be God,
Kama hutamtumikia Mungu, basi mwambie,
then tell him. Be honest enough to stand with the unbelievers.
uwe tayari kusimama na wale wasioamini.
Tell God that you want to remain with a pagan mind.
Mwambie Mungu, mimi nataka kuishi na mawazo ya kipagani.
Say to God, I don't want you to rule over me.
Mwambie Mungu, sitaki unitawale, sitaki kumwamini mwanao,
I don't want to believe in your son. And if I'll get to heaven, I'll go my own way.
na kama nitaenda mbinguni nitapita njia zangu mwenyewe,
But don't stand in the middle.
lakini usisimame katikati.
At least make that commitment.
Kwa hiyo fanya maamuzi hayo angalau.
But if you will stand with God,
Lakini kama utasimama na Mungu, wacha hilo liwe wazi.
then let it be clear. Let it be clear that you trust in his way of salvation.
Wacha iwe wazi kwamba unamwamini yeye na njia yake ya wokovu.
Let it be obvious to others
Wacha iwe wazi kwa wengine
that you are committed to the true God.
ya kwamba wewe umeamua kumfuata Mungu wa kweli.
And Jesus gave us a way to do this.
Naye Yesu alitupa mwongozo wa kufanya hili.
It is by professing our faith in baptism.
Ni katika kukiri wakati tunapobatizwa.
He that believes and is baptized shall be saved.
Anayeamini na kubatizwa anaokolewa,
But he that does not believe
naye yule asiyeamini naye atahukumiwa.
will be damned. This is what it means
Hivi ndivyo inavyomaanisha.
to publicly show that you are one of God's.
Hapo ni ishara ya kukiri wazi mbele za Mungu kwamba unamfuata Mungu, kumwambia kila mtu,
To tell everyone, no matter what, problems or no problems,
haijalishi kuwe na shida zisiwepo,
I am a believer and a follower of the Lord Jesus Christ.
mimi ni muumini na mfuasi wa Kristo Yesu.
I'll just close with this in Matthew chapter 10,
Kwa hiyo naenda kumalizia na Mathayo 10
verse 32. Whosoever
mstari wa 32.
will confess me before men, I will confess him also before my Father which is in heaven. But whoever will deny me before men, I will deny him before my Father who is in heaven.
Basi kila mtu atakayenikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni.